Ili uweze kuwa mtu wa kwanza kutazama video zetu, bonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, na kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja, na utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Ndani ya mwaka huu 2024 Watanzania tumeweza kupata mapigo mengi sana ikiwemo katika tasnia ya uigizaji. Vifo vingi sana vimeweza kutokea kwa mwaka huu, ikiwemo vifo vya wasanii wakubwa katika tasnia ya uigizaji. Kwanza kabisa aliweza kututoka mwanamama Bi Ubwa ambaye alikuwa maarufu sana katika tamthilia ya Zahanati ya Kijiji, lakini baadaye akaweza kututoka mtangazaji maarufu katika kipindi cha Mashamshamu wa Safi FM, Dida Shaibu aliweza kututoka, lakini baadaye akafuatia mzee wetu mkongwe, mchekeshaji mkongwe Mr Pembe aliweza pia kututoka. Lakini hivi juzi tuliweza pia kumpoteza mwigizaji mkongwe mwanamama Grace Mapunda ambaye amekuwa maarufu zaidi kupitia tamthilia ya Huba katika chaneli ya DSTV. Na mwanamama Grace Mapunda ameweza kuzikwa na wasanii wengi sana wa muziki, lakini pia wasanii katika tasnia ya uigizaji waliweza kujitokeza watu wengi sana katika huo msiba. Lakini swala kubwa limeweza kuwashangaza sana watu wengi baada tu ya msanii Diamond pamoja na msanii Alikiba kutokufika katika msiba hata mmoja kati ya hiyo yote ambayo imetokea 2024. Lakini msiba wa Grace Mapunda alimaarufu kama Tesa, msanii Harmonize aliweza kuhudhuria huo msiba na watu wengi sana walitokea kufurahishwa na kile kitendo ambacho msanii Harmonize aliweza kukifanya kwa kufika msibani na kutoa salamu zake za rambirambi. Lakini mashabiki wengi wameweza kumvaa msanii Diamond pamoja na msanii Alikiba, kwani ni wasanii wakubwa wa hapa Tanzania, wangetakiwa waoneshe mfano, lakini pia waoneshe picha nzuri kwa kile kitendo cha kushirikiana na wasanii wenzao katika tasnia ya uigizaji. Lakini siku ya leo kubwa zaidi, Mwijaku ameweza kuongea wazi kwenye vyombo vya habari kuwa kuna uwezekano mkubwa kuwa Alikiba pamoja na msanii Diamond Platnumz hawajafika msibani kutokana na bifu lao. Yani msanii Diamond alihisi akifika katika msiba wa Grace basi anaweza akakutana na msanii Alikiba, kwani wawili hao wakikutana mahali pamoja basi roho zao bado zinaendelea kuwa na chuki nzito sana. Lakini Mwijaku amefunguka wazi na kusema kuwa baada ya kupata taarifa za msiba wa Grace Mapunda alimaarufu kama Tesa, basi aliweza kumpigia simu msanii Harmonize na kuweza kumtaka aweze kufika katika msiba huo, kwani itaonesha picha nzuri sana, lakini pia ushirikiano wake. Lakini Mwijaku akasema kuwa Harmonize alikuwa ni mtu wa kwanza kabisa kuweza kuonyesha upendo lakini pia kumjibu vizuri kuwa nitaweza kufika katika msiba, na aliweza kutimiza ahadi yake ambayo aliitoa. Japokuwa Mwijaku anasema japokuwa Harmonize alikuwa nje ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini yeye aliweza kufunga safari na kuweza kurejea Dar es Salaam ili mradi tu aweze kufanikisha kumzika mwanamama Grace Mapunda, na alifanikiwa kwa kiasi kikubwa, na watu wengi sana waliweza kushangaa baada tu ya Harmonize kuweza kufika ndani ya huo msiba na kuweza kuendelea kutembeza faraja ambapo wafiwa walikuwa wana huzuni kweli kweli. Lakini Mwijaku amefunguka na kusema kuwa Mwambino ambaye ni Diamond Platnumz apokei simu zake mpaka leo, kwani anaogopa kuwa atamchana, lakini pia atamwambia ukweli wake. Sasa msanii Diamond amekuwa akidelay simu za Mwijaku na hazipokee, lakini pia meseji ameacha kutozijibu. Na Mwijaku amefunguka wazi siku ya leo na kusema kuwa anampa siku kadhaa msanii Diamond Platnumz mpaka tarehe 11 basi aweze kufika katika familia ya marehemu Grace Mapunda, ili mradi tu aendelee kuonyesha ushirikiano wake kama msanii, lakini pia kuendelea kuonesha sapoti kuwa msiba ule umeweza kuwagusa watu wengi zaidi. Lakini Mwijaku ameweza kufunguka na kusema kuwa alimpigia pia simu msanii Alikiba simu nyingi sana, lakini pia msanii Alikiba amekuwa akidelay simu hizo na hajazipokea kabisa. Sasa wasanii wote hawa wawili Mwijaku amefunguka na kusema kuwa wamekuwa wasanii ambao ni wakubwa sana hapa Tanzania, lakini hawaonyeshi mfano mzuri katika matukio Ya huzuni wao huwa wanaonesha ushirikiano kwenye matukio ya furaha. Na Mwijaku amefunguka na kusema endapo wiki hii itaisha msanii Diamond pamoja na Alikiba hawajaweza kufika katika eneo la tukio au katika msiba wa Grace Mapunda, hata kama ameshazikwa basi tu waende kutoa faraja, lakini pia kupeleka bahasha ya rambirambi. Na Mwijaku amesema Watanzania wako nyuma yake bwana, na endapo msanii Diamond pamoja na Alikiba watapatwa jambo lao, basi wataweza kuachwa wao peke yao, kwa sababu ni wasanii wakubwa, lakini hawajaweza kuonyesha mfano wa aina yoyote kwa kufika katika misiba yote hiyo nyuma ambayo imetokea. Na huu wajuzi wa mwanadada mwanamama Grace Mapunda basi ambao umeweza kuwaliza sana watu wengi. Wangetakiwa wasanii wakubwa kama Diamond pamoja na Alikiba wangefika pia katika huo msiba wa mwanamama Grace Mapunda. Mwijaku ameongea kwa uchungu mkubwa, kwani huo ni msiba mkubwa sana katika tasnia ya uigizaji, lakini pia wanamuziki mbalimbali wameweza kuguswa pia na huo msiba, ikiwemo na mwanamama Shilole aliweza kufika siku ya kwanza kabisa ya msiba huo na kutoa pole, lakini pia siku ya mazishi aliweza kufika. Sasa Mwijaku amesema kitu kama hichi ningetakiwa wasanii wote waweze kushirikiana, kwani hakuna mtu ambaye anaijua kesho yake. Lakini anashangazwa sana na tabia ya Diamond pamoja na msanii Alikiba, kwani wamekuwa wasanii wakubwa ambao hawana ushirikiano kabisa katika matukio ya huzuni kama haya. Yani wangetakiwa wawe na ushirikiano, lakini pia waendelee kuweza kutoa salamu zao za rambirambi endapo inatokea misiba mikubwa katika tasnia mbalimbali kama hii. Mwijaku aliweza kuvuta simu yake na kumpigia msanii Harmonize na kumpongeza live kwa kitendo cha kuweza kufika katika msiba wa Tesa. Sasa Harmonize kupitia hiyo simu akasema na yeye pia amepata kibali kikubwa baada tu ya kufika katika ule msiba, basi amejisikia na yeye ni binadamu, lakini pia faraja kubwa ambayo amewapa familia nzima ya mwanamama Tesa. Sasa Harmonize ametokea kuwasema sana wale wasanii wengine ambao wanajitenga, japokuwa hajawataja jina kuwa ni Diamond pamoja na Alikiba, bali Harmonize aliongea kwenye simu ambayo Mwijaku aliipiga live mbele ya waandishi wa habari na kumwambia kuwa Harmonize yeye ni msanii bora ambaye alifika katika ule msiba wa mwanamama Tesa. Na Harmonize alifunguka na kusema kuwa anawaasa sana wasanii wenzie katika tasnia ya muziki, basi linapotokea jambo la huzuni kama hili lililotokea, tushirikiane, lakini pia tuweze kushikamana mkono kwa sababu ni kipindi cha huzuni na cha majonzi. Sasa Harmonize akamaliza kwa kusema hayo, lakini pia Mwijaku amemsifia sana Harmonize kwa kile kitendo cha kuendelea kuwa na moyo wa huruma, lakini pia kufika katika msiba wa mwanamama Grace Mapunda. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza baada tu ya Mwijaku kuweza kuachana makavu yao msanii Diamond pamoja na msanii Alikiba kwa kutokufika katika misiba mbalimbali ambayo imeweza kutokea katika taifa hili la Tanzania 2024? Tuachie maoni yako chini ya comment section, lakini nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa ya Bongo Choice, subscribe chini ya video hii ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kiburudani ambazo zina kiki na kumake headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania. Niseme tu bye bye mpaka wakati mwingine ya mwao, chao.